Mzize kumekuwa na maneno mengi kwamba tumepokea ofa kutoka Wydad Athletic wakimtaka hivi na hivi na hivi. Mimi nafikiri niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, wachambuzi mbalimbali, wachezaji wote wa Young Africans wote wanatakiwa na timu nyingine, wote timu nyingi zina wahitaji, lakini sisi kama club tunayo project ya kuiendea na hawa wachezaji wanatambua project, tutazungumza project yetu, tumeshawaelezea na wanatambua pia thamani ya kubakia kwenye klabu yetu. Msimu huu niwapongeze sana viongozi wetu, tukianza na Rais Engineer Hersi Said na watendaji wake kwenye kamati ya utendaji, lakini pia tumpongeze sana bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM kwa sababu msimu huu kama Young Africans, dhamira ya kwanza ya kuliendea kombe la Afrika, dhamira ya kwanza ni kuhakikisha una kikosi bora na una kimaintain. Watu wote ambao wanataka wachezaji wetu ukiwatazama ni title contender wa Champions League. Wydad anataka kombe sijui la kwa washiriki, Al Ahly sijui wote wanataka kuchukua haya mataji makubwa ya Afrika. Kwa hiyo wachezaji wetu inaonyesha wanayo quality ya kubeba mataji ya Afrika. Kwa hiyo viongozi wetu wameplay part kubwa kushirikiana na bosi wetu Ghalib Said Mohamed kuwashawisha wachezaji kwa project nzuri, lakini pia kwa fedha ya kutosha hawa wachezaji kuamua kubaki na kucheza Young Africans. Kwa hiyo hakuna mchezaji, hakuna biashara itakayofanyika mpaka pale tutakapoleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Amezungumza vizuri rais wetu Engineer Hersi Said kwamba dirisha dogo anakwenda kuongeza bunduki nyingine mbili. Yaani sisi tunawaza kuboresha timu alafu tena tuanze kujadili namna gani tuuze timu yetu.
Unampimaje mchezaji mzuri licha ya kwamba yawezekana hapati full time, lakini inawezekana anacheza dakika 45, 60? Unapimaje huyu ni mchezaji mzuri na bora zaidi?
Yeah, the way football ilivyo, unaweza ukawa na mchezaji ambaye kwa sasa hivi amefikia piki yake, na huyu anaweza akawa ni mchezaji ambaye kwenye timu anapata nafasi kuliko mchezaji mwingine ambaye ana umri mdogo lakini hajaifikia ile piki yake.
Naam. Yeah.
Sasa kwa haraka haraka mwenye thamani ni yule ambaye anaonekana amefika kwenye peak, lakini mara nyingi timu kubwa huwa zinaangalia potential ya mtu kwamba huyu mtu ana potential hii na ana uwezo wa kupanda mpaka kufika hapa.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiliangalia hilo ndo nadhani lina apply kwa Mzize kwamba umri wake ambao unafahamika. Najua kuna kelele nyingi kutoka kwa watu ambao wana ajenda kwamba labda umri wake sio ule ambao tunaambiwa, lakini hatuna sababu nyingine ya kuamini kwamba taarifa zilizoko available kwa sasa hivi sio za ukweli.
Yeah.
Tunakwenda na umri wake ambao tunaujua. Mzize ni kijana mdogo na ana potential ya kugrow kufikia zaidi ya hapa. Sasa hizi timu ambazo unasikia zinamtaka, cha kwanza ni kwamba wameona potential yake na wanaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuhit ceiling kubwa zaidi ya hii aliyoko sasa hivi. Lakini kingine ambacho wanakiangalia ni faida ambayo wanaweza wakaipata kwa sababu wenzetu tofauti na sisi huku wana value pia potential ya mchezaji kuwa improved na kocha na kote huku. Kwa mfano mtu kama Rulani, you cannot expect kwamba Mzize akikaa misimu miwili na Rulani atakuwa ni mchezaji yule yule. Obviously kuna improvement itakuwepo na thamani yake itakuwa ni kubwa zaidi. Na on top of that, hivi vilabu ambavyo vinamtaka vinatazamwa katika biashara ya football kuliko nchi yetu huku. Kwa hiyo exposure yake kama mchezaji itakuwa kubwa akienda sehemu kama Wydad, sehemu kama Kaizer Chiefs, kwa sababu huko watu wanapaangalia kwa jicho serious kuliko lile ambalo wanaangalia kwetu. Kwa hiyo thamani ya Mzize watakuwa wameitazama namna hiyo na kuona kwamba huyu mtu potential yake inaweza ikafika juu na we need to have him, kwa sababu tunaweza kumtoa hapa na kumpeleka kwenye next level, tukamuuza, tukajipatia fedha, lakini wakati huo huo pia atakuwa ametufaidisha kwa mahitaji yetu ya wakati huu.
Unampimaje mchezaji mzuri licha ya kwamba yawezekana hapati full time, lakini inawezekana anacheza dakika 45, 60? Unapimaje huyu ni mchezaji mzuri na bora zaidi?
Yeah, the way football ilivyo, unaweza ukawa na mchezaji ambaye kwa sasa hivi amefikia piki yake, na huyu anaweza akawa ni mchezaji ambaye kwenye timu anapata nafasi kuliko mchezaji mwingine ambaye ana umri mdogo lakini hajaifikia ile piki yake.
Naam. Yeah.
Sasa kwa haraka haraka mwenye thamani ni yule ambaye anaonekana amefika kwenye peak, lakini Mara nyingi timu kubwa huwa zinaangalia potential ya mtu kwamba huyu mtu ana potential hii na ana uwezo wa kupanda mpaka kufika hapa.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiliangalia hilo ndo nadhani lina apply kwa Mzize kwamba umri wake ambao unafahamika. Najua kuna kelele nyingi kutoka kwa watu ambao wana ajenda kwamba labda umri wake sio ule ambao tunaambiwa, lakini hatuna sababu nyingine ya kuamini kwamba taarifa zilizoko available kwa sasa hivi sio za ukweli. Tunakwenda na umri wake ambao tunaujua. Mzize ni kijana mdogo na ana potential ya kugrow kufikia zaidi ya hapa. Sasa hizi timu ambazo unasikia zinamtaka, cha kwanza ni kwamba wameona potential yake na wanaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuhit ceiling kubwa zaidi ya hii aliyoko sasa hivi. Lakini kingine ambacho wanakiangalia ni faida ambayo wanaweza wakaipata kwa sababu wenzetu tofauti na sisi huku wana value pia potential ya mchezaji kuwa improved na kocha na kote huku. Kwa mfano mtu kama Rulani, you cannot expect kwamba Mzize akikaa misimu miwili na Rulani atakuwa ni mchezaji yule yule. Obviously kuna improvement itakuwepo na thamani yake itakuwa ni kubwa zaidi. Na on top of that, hivi vilabu ambavyo vinamtaka vinatazamwa katika biashara ya football kuliko nchi yetu huku. Kwa hiyo exposure yake kama mchezaji itakuwa kubwa akienda sehemu kama Wydad, sehemu kama Kaizer Chiefs, kwa sababu huko watu wanapaangalia kwa jicho serious kuliko lile ambalo wanaangalia kwetu. Kwa hiyo thamani ya Mzize watakuwa wameitazama namna hiyo na kuona kwamba huyu mtu potential yake inaweza ikafika juu na we need to have him, kwa sababu tunaweza kumtoa hapa na kumpeleka kwenye next level, tukamuuza, tukajipatia fedha, lakini wakati huo huo pia atakuwa ametufaidisha kwa mahitaji yetu ya wakati huu.
Crown.